Jambo ambayo inaitwa abduction, kanisa tumekataa kabisa. Wale ambao wanakataa hilo jambo waonyeshe. Hakuna watoto wa kuchinja. Wengine wamefanyiwa raping na mambo mabaya yametendeka na serikali inaangalia. Kuanzia sasa kanisa itaongea na kanisa itaongea kwa sauti kuu. Mambo ya airport ya Nairobi hii ambayo tunaambiwa ndani alifanya hakufanya, mwisho amefanya, hii irudishwe kwa serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hiyo ni mnyama anafanyiwa.
Sasa mambo imechemuka, sema kuchemuka. Askofu wa kanisa lingine amkemea Ruto vibaya sana. Huyu askofu amemuita Ruto kuwa yeye ni mnyama. Amesema Ruto ni mnyama. Ruto hana utu. Ruto ni muuaji. Huyu askofu pia amesema watashikilia kamba kuwa kanisa litapigana vita dhidi ya Ruto. Vile vile alivyotumia kanisa kuingia uongozini, basi vivyo hivyo ndivyo viongozi hao wa kanisa, mabishops pamoja na mapastors, now they will use the same same criteria kumubandua kitini. Huyu bishop anaonekana kuwa mtu mwenye huzuni sana. Anasimulia kisa fulani, kisa moja mbili tatu ambazo ameshuhudia yeye mwenyewe zikitendeka. Katika video hii kiongozi huyu wa kanisa moja, sitataja ni lipi, amesema ya kwamba analaumu sana viongozi wa kanisa kwa sababu wao ndio wameleta haya matatizo nchini. Wasingeruhusu Ruto kutumia madhabahu kuwadanganya Wakenya. Asinge ama viongozi wa kanisa wasingeruhusu Ruto kutumia madhabahu yake Mwenyezi Mungu kueneza mambo machafu, uongo, hatungekuwa na hizi vita ambazo zinaendelea sasa hivi. Kiongozi huyu pia ameongelea kuuawa kwa wanawake na serikali imenyamaza, haisemi neno, haisemi lolote. Kiongozi huyu pia ameongelea kuwa zile abductions. Ameongelea abductions. Wa vijana wadogo, watu wanatekwa nyara bila mchana peupe, wanakosa kupatikana, sehemu zao za mili zinapatikana zimekatwa vipande vipande na kutupwa kwenye mabawa ya maji. Basi kiongozi huyu amesimama tisti, amesimama ngangari ili kuweza kuhakikisha kuwa Ruto hata tumia tena kanisa kwa manufaa yake. Wenzangu, mtakubaliana na mimi kwamba vita hivi ni vya Mwenyezi Mungu sasa, si vita vya mwanadamu. Hivi vita ni Mungu anapigana mwenyewe. Madhabahu yanapigana yenyewe. Kwani ukiwa wewe si mtakatifu, wewe si msafi mbele zake Mwenyezi Mungu, na unatumia madhabahu yale kuwadanganya na kuwalaghai Wakenya, inachangia sana matatizo yanayoendelea humu nchini. Just recently, kiongozi wa upinzani wa taifa jirani pale Uganda pale ameweza kutekwa nyara katika Kenyan streets, na haikukuwa sura nzuri, ilikuwa sura mbaya sana. Kwani mtu ati anatekwaje nyara na Wakenya? Kenya ina viungo Vyote vya usalama kuanzia pale kwa APs na kuingilia kwa wale specialized, wote wapo. Ni nini imefanyika? Basi kiongozi huyu anapomkashifu Ruto, anapokashifu uongozi wake Ruto, anasimama kidete na kusema ya kwamba anaunga mkono maamuzi ya mabishopu wengine, viongozi wa Katoliki ambao wamesimama pia kidete na kukataa kuwa Ruto hataendeleza siasa makanisani mwao. Vile vile kiongozi huyu ameeleza kuwa Ruto ni miongoni tu ya watu ambao wanafaa kuitwa wakatili, wanyama, waporaji, watu wenye majina mabaya zaidi duniani. Basi kiongozi huyu anapoongea anaonekana mwenye huzuni, kwani si furaha yake kuona kuwa watoto wadogo, wasichana wadogo wanashikwa na kubakwa na kukatakatwa sehemu zao za siri, wanakatwa vipande vipande na kutupwa katika mapipa. Mambo haya yanafanyika nchini yana ishara kuwa ni madhabahu yanapigana yenyewe, kwani Mwenyezi Mungu sasa anajipigania mwenyewe. Hii vita ambayo imeanza, mimi nataka nimhakikishie Rais wa Kenya, wa tano wa Kenya, William Samoei Arap Ruto, hivi vita huwezani. Hivi vita unapigana ni vita vya kimadhabahu. Kwa hivyo wacha madhabahu yajipiganie. Hivyo ndivyo ninavyoweza kuwaeleza. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila nataka kwanza nikuchezee hizi video uweze kusikiza pia mwenyewe, uweze kuleta mawaidha yako, maoni yako, ni vipi tunafaa kuwa na tunaendeleza taifa hili letu la Kenya, manake mambo imekuwa ni mbaya zaidi. Kwa hivyo ukiangalia mambo kama haya yanapoendelea, inamaanisha kwamba Ruto sasa hivi anafaa paswa kuwa anarudi kwenye magoti yake na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye tu ndiye anajua uokovu wa Ruto unatokea wapi na unaelekea wapi. Kwa hivyo wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, ninawashukuru sana kwa kujoin channel hii, kwa kutuaminia, kwa kutupa fursa ya kuwatengenezea video hii kama hizi, ndiposa tuendeleze ile information ambayo inafanyika. Wacha tukutane tena wakati mwingine, na naomba mbaki salama.